Sasa kuna jambo nataka kusema kwa kifupi sana
Now, there is something the man of God would like to say very shortly.
ambalo ni ujumbe Mungu amenipa, si kwa sababu ya kanisa hili,
That is a message God have given to him, not for this church,
lakini kwa ajili ya nchi na wale ambao wanahusika katika nchi yetu,
but for the nation and the people that are in the position for our nation.
si kwa ajili ya serikali na wala mambo mengine ya siasa, mimi sipo huko,
Not for the government, and not politics, because the man of God is not involved.
lakini na ujumbe baadhi ya watu ambao wako ndani ya nchi,
But it's for the people that, some people that are in the country.
ambao watu hao walipewa nafasi na Mungu kuwakusanya wajane na yatima.
And that people are given the chance by God to gather widows and the orphanage.
Mmenielewa?
Do you understand?
Watu hao walipewa nafasi na Mungu
Those people were given opportunity by God.
wakajenga vituo vya yatima na wajane,
They built the home for widows and orphanages.
na vikawa vinafanya vizuri, na wale wajane na yatima wakawa wanafanikiwa.
And it was working very perfectly. The widows and the orphanage were benefit from it.
Lakini kadri walivyoendelea, kuna kitu kimeleta shida
But as the day moved, there is something that have brought a problem.
na ikaanza kuleta laana hata katika nchi.
And they started bringing curse into the land.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na hii ni laana ambayo iko kwa wachungaji na watumishi,
And this is a curse that is upon the pastors and servants.
na hawa ni wengi sana ambao walitembelea kibali cha wajane na yatima, maana walipoweka hivyo vituo wakavitangaza na fedha hizo zikaanza kuja na kusaidiwa, hawakufanya kama Mungu alivyotaka wafanye.
There are so many that have been working on the favor of widows and orphanage, because when they had this station, they announced it and the money started coming. They did not act according to what they said.
Maana tunayo wajane na yatima Tanzania wengi sana, na vituo viko vingi kila mahali katika nchi hii.
Because we do have widows and a lot of orphanage in both sides of Tanzania.
Wachache sana ambao wanafanya vyema,
It's very few of them that are doing well.
lakini wengi wao walitaka misaada ya nje na ya nchi,
But most of them, they wanted help from outside the countries.
na walipopatiwa hiyo misaada walioiomba kutoka nje ya nchi
And when they were given the help that is asked from other countries,
kwa ajili ya wajane na yatima
especially for the widows and orphanage,
ambao waliwaweka kwenye vituo ambavyo Mungu aliviruhusu kwao,
they gathered them to the stations that God allowed them.
na misaada hiyo ilipofika
And when those help came,
haikuwafikia walengwa waliokusudiwa,
did not reach to the particular people.
ama kama waliwapa, waliwapa sehemu ndogo sana.
Or even if they reached to those people, but it in a very few little point.
Sehemu kubwa walichukua wakaitumia kwa ubinafsi wao.
And the most of it, they use it and took it for their own.
Jambo hilo limesababisha laana katika taifa
That have caused a curse on the land of Tanzania and brought something very heavy in our country.
na kuleta kitu kizito katika nchi yetu. Bwana kaniambia laana inatembea katika nchi,
God told the man of God, the curse is walking on the land,
lakini imepitia watu hao,
but it came through that situation.
yaani hao wachungaji na watumishi ambao waliweka hivyo vituo vya yatima na wajane.
Through those pastors and the servants that have built as an institution for the orphanage and the widows.
Na Bwana akaniambia watu hao wamekaa muda mrefu wakifanya hizo biashara,
And the God says, those people, they have been doing that as a business for a long time.
na wakati mwingine nje ya nchi wamejiunganisha na watu, baadhi ya watu wabaya,
And sometimes outside the country, they have connected themselves with bad people
wakijua ya kwamba wao watapata fedha nyingi kwa ajili ya kusaidia, na matokeo yake hawakuwasaidia hao wenye mateso.
with the aim of having a lot from the people that have asked help, but they're not helping the people that were supposed to be helped.
Fedha hizo wakazifanya kuwa mapato yao,
They turned that money to their own income.
wakajiendeleza wao.
They made progress of themselves.
Wameleta laana kwa taifa, wameleta laana kwenye familia zao.
They've brought curse to the nation, they brought curse to their own families.
Bwana akaniambia nitangaze jambo hili,
God allowed the man of God to proclaim this.
kwa sababu Mungu anapoamini watumishi na wachungaji mbalimbali wenye vituo kama hivyo,
When God trusts some pastors or servants of God in these institutions,
na hao wajane na yatima wakawakusanya, wanamtumikia Mungu, wanamwakilisha Mungu chini ya jua, maana Mungu ni Mungu wa wajane na yatima.
and when they gather this orphanage and these widows, they are serving God because God is a God of widows and orphanages.
Kwa hiyo yale makusudi ambayo Mungu aliwawekea mioyoni mwao tangu mwanzo wameyaacha, wakaanza kufanya kinyume kwa ubinafsi wao.
The purpose that God gave them from the beginning, they have stopped doing it. Instead, they are doing it for their own benefits.
Na kilio cha wajane hawa na yatima kimefika mbele za Mungu.
And as the weeping of this orphanage and these widows have reached to the table of God.
Na Mungu alipochungulia kama alivyomwahidi Abrahamu, alipochungulia akaona kweli kuna uovu huo kwenye hivyo vituo.
And when God was looking down, like how he told Abraham, I'm going to be looking down, he see that sin in those institutions.
Bwana akaniambia vilio vimetanda mbele zake,
And God says there is a lot of tears on his presence.
yatima na wajane wakilia
Widows and orphanage are weeping.
na hawajui watafanya nini, na vituo hivyo vimeharibika.
They don't know what to do. And those institutions have been destroyed.
Unajisi umeingia, ni kama laana imeingia katika nchi.
Uncleanness is upon those institutions. It's like a curse of walking in.
Bwana akaniambia niwaambie,
And God told the man of God to speak this.
Mungu ndio aliyewaruhusu kufanya hivyo,
It's God allowed you to do that.
lakini kwa sababu mmekataa kufanya hivyo,
But because you have refused to obey,
ishara itakayofanyika kuanzia sasa kwa wale ambao hawatageuka kwa haraka,
the sign that would happen to those that will not turn their ways immediately,
watakufa mmoja baada ya mwingine.
they'll start dying one after the other.
Maana Bwana ameniambia nimeondoa macho yangu juu yao.
Because God says, I've taken away my eyes upon them.
Mungu ameondoa macho yake kwenye hivyo vituo.
God have taken his eyes upon those institutions.
Wamebaki wachache tu ambao wanafanyaga kwa uaminifu,
Remain very few that are still doing it faithfully.
lakini wengine wao wamegeuka kuwa biashara ya kuwanufaisha wao, wakiwapa wale wajane na yatima kitu kidogo kidogo.
But most of them have taken it to their own, but they often and the widows, they benefit very little from it.
Mungu ameondoa macho yake mahali hapo,
God have taken his eyes away from the institutions, to some of those institutions.
yani kwenye hivyo vituo. Kwa hiyo wameingiza familia zao kwenye laana.
So they have allowed curse to come into their families.
Na kwa sababu hiyo
And because of that reason,
Bwana akaniambia, kwa sababu maisha yenu ama majina yenu yako kwenye viganja vya mikono ya Mungu,
God says, because all your names and your life is on the palm of his hand.
kwa sababu miaka yao iko mikononi mwa Mungu.
All your ears are in the palm of God's hand.
Mungu anasema atawaangamiza moja baada ya mwingine,
God said will perish them one after the other.
na watu wote watajua kuna kitu kinaendelea ambacho sio sawa.
And all people will understand that something that is very wrong have been going on.
Kwa hiyo wakati wowote matukio yatatokea kwa watu ambao wamekuwa sio waaminifu kwenye vituo hivyo,
So anytime bad things are going to happen to these people that are not faithful to these institutions,
ambao wametumia hivyo vituo tofauti na nyuma, wakawa wanajilimbikizia, wanafanya mambo yao na familia zao. Moja, wameleta laana kwenye taifa la Tanzania. Pili, wameleta laana kwenye vizazi vyao. Mungu amechukia, maana wale watoto, wale watu wamekata tamaa, wamelia mbele za Mungu. Mungu amechungulia, ameniambia, amehakikisha ni kweli. Kwa hiyo atawaondoa moja baada ya mwingine kwa kifo.
God have looked down and they saw everything has been going on, and as the widows and orphans have been crying, they don't know what to do. So God, he said, he's going to perish them by death.
Bwana akaniambia nitatubu pamoja na kanisa kwa muda mfupi, ili Mungu afanye njia nyepesi kwa hao wajane na yatima ambao waliwekewagwa vituo mahali popote walipo Tanzania hii.
And God allowed the man of God to, together with the church, to repent in a short time on behalf of those widows and orphans, that God allowed those institutions to be opened for them anywhere in the world, on the Tanzania.
Amen, umesikia?
I believe you understand and hear.
Ndio maana nikasema ujumbe huu hauhusu sana hii kanisa, inahusu wale watu ambao walipewa dhamana.
That's why the man of God began to say the message is not for the church, it's for the people that were given the favor.
Haijalishi wewe uko dini gani, Mungu alikuamini kama mtumishi. Ndio maana nikasema wako wachungaji na watumishi mbalimbali. Kama ulikuwa unatumika, una kituo bila kujali dini yako ya wajane na yatima, umeweka kituo na ilikuwa mwanzo unafanya vizuri, kumbuka wewe ni mtumishi wa Mungu, maana yake unamwakilisha Mungu kwa ajili ya hao wajane na yatima ambao Mungu alikusukuma nao. Na kwa sababu umeacha kufanya kama Mungu alivyotaka, Bwana amekasirika na jambo hilo, atakuondoa, atakuua, na vinginevyo urudi haraka kwa toba. Lakini wengi wao watakufa moja baada ya mwingine, watu wajue ya kwamba Mungu amewatetea wajane na ataenda kufanya njia nyingine.
Regardless of the religion, as long as God gave you the favor to open that for orphanage or for widows, he sees you as his servant. So if you have stopped doing that, God will take your life unless you return and mend your ways.
Maana Mungu amekasirika.
Because God is angry about it.
Ndipo utajua Mungu ni mkali.
And then you understand God is furious about it.
Akaniambia sema juu ya uovu huu, maana mimi nimekutuma.
He told the man of God, speak about this sin because I have sent you.
Na anataka na kanisa tutubu kwa dakika chache,
So as a church, we are going to repent for the few seconds.
ili Mungu afanye mlango pia kwa ajili ya wale yatima na wajane ambao walikuwa kwenye hivyo vituo ama wako kwenye vituo mpaka sasa mahali popote walipo Tanzania hii.
So God can make another way for this orphanage and these widows anywhere they may be in Tanzania.
Mungu aingilie kati, afanye njia kwa ajili ya vilio vyao.
For God to open a way and intervene for their weeping.
Uko tayari?
Are we ready?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wewe ni Mungu wa wote wenye mwili.
Father, in the mighty name of Jesus, you are the God of all the flesh.
Wako wajane wengi na yatima wengi
There is so many widows and orphans
ambao Bwana waliwafungulia milango lakini wameachwa.
that God wants you open a way, but now they're being abandoned.
Wale waliowapa dhamana wamegeuka wakatumia vitu hivyo kwa ubinafsi wao,
The one you gave the favor to look up after them, they've turned into their own benefits.
wakidhani ndio njia ya kupata utajiri.
They thought it's a way for them to have an income.
Baba, kwa sababu jambo hilo limekuwa chukizo na limeleta laana Tanzania na kwa watumishi na familia zao, na tubu kwa ajili yao,
Father, I repent because this have become a detestable and brought a curse to the land.
na tubu kwa ajili ya vizazi vilikotoka,
I repent on behalf of the generation they come from, the generation of widows and orphans.
vizazi vya wajane na yatima. Ninaomba Bwana warehemu wale vizazi, warehemu hao wajane na yatima, wafungulie njia Bwana.
I ask you, God, to have mercy over the generation. Have mercy over the widows and orphans. Open way, O Lord.
Na hata wale watumishi ambao Baba wamekuwa na hivyo vituo,
Even those servants that had those institutions,
ikiwa watagundua jambo hili na kugeuka kutoka kwenye mioyo yao na kutubu, Bwana ukawasikie,
if they hear this voice and turn and mend their way, please have
maana umeachilia hukumu yako juu yao.
because you have released your judgment upon them.
Baba, asante.
Father, thank you.
Nasi kama kanisa tunatubu na kuomba rehema kwa ajili yao.
Now as a church, we repent and ask mercy for them.
Neema yako wafungulia mlango tena hawa yatima,
Let your grace open another door for this orphanage.
wafungulia mlango tena hawa wajane
Once more, open a door for these widows, for your glory.
kwa njia ya utukufu wako. Tumeomba haya na kuachilia mikononi mwako chini ya neema yako,
We pray all this and submit to your hand and your grace.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name, the living God.
Amen.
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 Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.